Wa chama chetu wa mkoa wa Singida, katibu wa chama mkoa, meneja wa RUWASA wa mkoa, mameneja wa RUWASA wilaya zote, ndugu wa zabuni, waheshimiwa sana madiwani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ni siku nyingine tena ambayo mkoani kwetu Singida tunaendeleza kazi yetu ya kuwapa watu maji safi na salama. Kwa nichukue nafasi hii watu wa RUWASA kuwapongeza sana, lakini pia kipekee kabisa tuipongeze serikali yetu ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji mzuri wa ilani, kwa kuleta fedha nyingi za maji kwenye mkoa wetu. Sisi tulioko hapa kazi yetu ni moja tu, ni kuhakikisha tunazisimamia fedha hizi ili miradi hii iweze kutekelezwa kama inavyotakiwa. Leo tutasaini mikataba 6 ambayo ni zaidi ya bilioni 7.56. Kwa namna yoyote vile sio fedha kidogo, ni fedha nyingi sana, na kama mmeona miradi yote 6 inakwenda kila wilaya kuna mradi mmoja. Kwa maana yake ni kwamba tunaenda kupunguza tatizo la maji kwa kila wilaya. Ilani inatutaka tupeleke 85% ya maji vijijini na zaidi ya 95% ya maji mijini. Ni matarajio yangu kwa utekelezaji huu, kwa kasi tunayoenda na baada ya kupata ile ligi, basi ninayo hakika tutafika 85% na kupita, lakini pia na 95% tutafika. Mwenyewe ni shahidi, ndugu meneja, umesema ukiacha bajeti ya mwaka huu ya zaidi ya bilioni 15, bado tuna fedha ambazo tutazipata kwenye miradi mikubwa. Tuna miradi mikubwa mitatu, ile ya miji 28 kwa ajili ya mji wa Manyoni, mji wa Singida na Iramba Kiomboi. Miradi hii nayo ikamilika, ambayo imeshaanza, ni kwa sababu tu wameipackage, iko sehemu tofauti. Kwa ni matumaini yangu muda si mrefu na miradi hii itaanza, na kwa kweli kwa kiasi kubwa tutafika kwenye matakwa ya ilani ya kuzidi 85%. Mimi ninachowaomba kwanza, wazabuni, tunataka tuone value for money. Nilikwenda ukagua miradi ya maji iliyoisha. Nilipoenda ukagua, niliona tofauti ya miradi iliyotekelezwa na force account na iliyotekelezwa na wakandarasi. Kiukweli, na hili nataka niseme, iliyotekelezwa na wakandarasi sio mizuri kama ile ya force account. Kwa ni matarajio yangu, msinifanye nianze kujenga hoja kwamba kwa Singida tutumie force account. Mimi ni muumini wa wafanyabiashara, ni muumini wa trickle down economics. Sasa ili tuweze kuwapa nyie mfanye, tunawatarajia mfanye miradi mizuri ambayo tutaipata kwa wakati, tutapata value for money, lakini mtatekeleza kulingana na viwango tulivyokubaliana. Na ni matarajio yangu ndugu wakandarasi, muda tuliokubaliana, basi mradi huo uishe ndani ya muda huo. Sisi wenzenu tuna shida na maji, nyie ndio mnatakiwa mtupe maji, sisi tuwape fedha. Kwa hiyo ni matarajio yetu mtakwenda kufanya kazi kwa haraka. Sitarajii mkandarasi akishapewa 30% ya kuanzia kazi basi anaingia mtini kwenda kuanza biashara nyingine. Hatutokubali. Na niwaombe sana watu wa RUWASA, watu wa RUWASA, tusikubali mkandarasi tukiona anzi vizuri tuchukue hatua haraka, kwa sababu wananchi wanasubiri haya maji. Kwa hiyo kinachotokea, mkandarasi mnamuona anasuasua, na nyewe mameneja wa wilaya mnaona sawa, mnatulia, tunamsubiri. Hapana, hatuna muda wa kusubiri. Kwa hiyo niwaombe wenzangu wa kandarasi, twende tukaifanye hii kazi. Mradi huu wa Kintinku umechelewa sana, ni mradi umesemwa muda mrefu na nimepewa fedha nyingi sana. Ni matarajio yangu ni vijiji 11, ni vijiji vingi sana.
Lazima watu wa Kintinku wapate maji haraka inavyowezekana. Sisi kazi yetu, mimi na wenzangu hapa mkoani, ni kuiomba wizara ilete fedha kwa haraka, ili msisimame kwa sababu hamjapewa fedha. Wenyewe wamesema mkileta certificate ndani ya siku 28 mtakuwa mmelipwa fedha yenu. Kwa hiyo niwaombe wenzangu, haya ni mashirikiano yetu kati yenu wakandarasi, sisi serikali na wananchi wetu. So matarajio yetu sisi upande wetu tutekeleze wajibu wetu. Baada ya kusema hayo, niwaombe pia na watu wa RUWASA, hakikisheni mnasimamia specification mlizokubaliana. Hakikisheni mnasimamia mradi. Hakikisheni vinawekwa vitu ambavyo ndio tulivyokubaliana. Sio mradi unaisha, tunakabidhiwa baada ya miezi mitatu tunaanza kufanya maintenance. Hatutoeleweka. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wakandarasi, niwapongeze. Ni matarajio yangu tutafanya hii kazi kama tulivyokubaliana. Lakini nimalizie kwa kusema niwashukuru sana ndugu zangu wa CCM, viongozi wetu, kwa kuja kuona kazi tunayoifanya. Na wahakikishia tutaendelea kuifanya. Nia yetu ni pamoja, mmetuwekea asilimia 85-95, sisi wana Singida tunatamani tufike asilimia 100. Karne ya 21 kuna mambo nitakuwa tusiyaongelee tena. Dunia iliyoendelea hawaongeleagi maji tena, hawaongeleagi barabara, kuna vitu hawaongei. Kwa na sisi tunataka tuondokane na kuongelea mambo ya maji ili tuanze kuongea mambo makubwa, mambo ya kuwapa watu kazi, mambo ya kujenga uchumi wa kisasa. Huko ndio ambako wenzetu wanakojadili. Lazima tupambane tumalize. Na rais ametusaidia, ametuletea rigi ya kuchimba visima. Na Singida Mungu ametujalia tuna maji mengi sana ardhini. Kwa hiyo ni jukumu letu tuchimbe kadri tunavyoweza ili tuanzishe miradi mingi sana kwenye mkoa wetu, ili tutatue tatizo la maji. Nimalizie kwa wale wanaokwenda kutengeneza miradi yetu. Kwenye maeneo yote mnaokwenda kutengeneza hiyo miradi, naombeni mpande miti. Na hii meneja naomba usimamie kwamba hakikisha wanaposema mradi umeisha wakuoneshe na miti waliopanda pale kwenye chanzo na pale kwenye ambako wametengeneza matenki, lazima yazungukwe na miti. Nia yetu sisi wenzenu wa Singida tunataka mwaka huu tupande miti milioni 3, mwaka kesho milioni 3. Tukikaa miaka mitatu mfululizo tunapanda miti mingi milioni 3 kila mwaka. Tunapofika 2025 tunayo hakika Singida itakuwa ya kijani. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, niwatakie kazi njema. Niko tayari sasa kuangalia kisainiana mikataba hii. Karibuni sana.